Leo nilitaka kusema na wale watumishi wenzangu ambao tunaopenda kuinjilisha mitaani, wale ambao tunaoenda kufanya injili zetu mitaani, sehemu tofauti tofauti, haijalishi ni wapi, lakini wale ambao tunaenda kufanya uinjilisti mitaani kwa ufupi. Haleluya. Nikakutana na maswali mengi sana, nikajua na nikaelewa kwamba kuna umuhimu wa kufundisha kwanza faida za wokovu, halafu ndipo uanze kufundisha kitu ambacho ulichokipanga kukifundisha. Kabla ya kufundisha somo lako lile ambalo uliloliandaa siku hiyo ambayo unayoenda kufanya mahubiri yako, anza kwanza kufundisha faida za wokovu, faida za kumpokea Yesu Kristo. Ukishaanza kufundisha zile faida za kumpokea Yesu Kristo, watu watafunguka na kukuelewa. Lakini ukianza tu kufundisha somo bila kufundisha faida za kumpokea Yesu Kristo, hata huyo Yesu mwenyewe unayemhubiri wale watu hawatampokea. Nikakutana na mtu mwingine akaniuliza, kama kipindi cha Nuhu kwenye gharika, Nuhu aliingia yeye pamoja na familia yake na viumbe vingine vingi vingi vingi. Lakini pointi yetu ipo hapa kwa Nuhu, kwamba Nuhu aliingia na watoto wake, wake kwa waume. Haleluya. Akaingia na wanyama wengine na viumbe vingine. Haleluya. Baada ya ile gharika kuisha, Nuhu alipotoka katika ile safina, je, waliongezekaje? Sijakaa sawa. Nikakutana na swali jingine kwa mtu mwingine. Haleluya. Huyu ndiye aliyeniacha hoi. Haleluya. Akaniambia, kuna zuio gani? Kuna zuio gani lililopo katika kaka na dada au ndugu kwa ndugu kuoana? Haleluya. Ananiambia, anauliza, anasema ni kwa nini tunakatazwa kuoa dada au kuolewa na kaka? Haleluya. Nikawaza, nikafikiria, nikasema ngoja nitawaletea watu wangu mada hii ili tuweze kudiscuss pamoja.